Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya kipekee ambapo tuko katika kaunti ya Kwale, eneo bunge la Matuga, wadi ya Tiwi, na kikubwa zaidi kinachofanyika hapa tutakuwa tunajuzwa, tutakuwa naye Director of Photography wa Talanta Mwanza Media, nikimzungumzia Hamza Adam. Pengine ni kwa mara ya kwanza tutakuwa tunasemezana naye tuweze kujua, kwa sababu yeye pia ni mkereketo tunapozungumzia siku kama hii ya leo. Hamza, naomba uweze kujiunga nasi hapa ili tukaweze kusemezana. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, mbele ya kamera. Pengine tuanze kutueleza, tunatambua kuwa Hamza Adam ni Muislamu na siku ya leo ni sikukuu yenu. Kwa faida mtazamaji, tueleze ni sikukuu gani na kuna shughuli ya kuchinja hapa. Je, ni taratibu zipi zinafuatwa mpaka watu wafikie kiwango hiki?
Naam, shukran sana Bwana Ndala. Leo ni Idi. Idi huanga ziko mbili.
Yes.
Kuna Idul Fitri yenye ilifanyika huko nyuma na sasa tuko na Idul Adha. Idul Adha huwa ni ya kuchinja. Ya ndo kama unavyoona watu wanaendelea kuchinja hapo ya kwa ajili ya Mungu. Ya.
Na tunaona kuwa watu wamejitokeza mbali na hao walioileta hapa, tukiwazungumzia kina Zarina Foundation, na tunaona pia kuna wadau wengine wengi. Mbona sikukuu hii inajumuisha kuchinja? Na mimi nimeambiwa kuwa ni mnyama aliye na miguu minne. Je, ni hivyo? Alafu taratibu zipoje baada ya kuchinja hivi watu wanaganyiwa, na pengine kuna siku zingine extra ambazo watu wanafaa wachinje, na pengine kuna limitation yoyote?
Kwenye kuchinja siku huwa ni tatu.
Yes.
Leo ikiwa siku ya kwanza, kesho siku ya pili, kesho kutwa siku ya tatu.
Naam. Yes.
Hapo katikati ndo unafaa kuchinja kati ya siku ya kwanza mpaka ya tatu.
Naam.
Hapo ndo mtu anaruhusa. Na kwenye kuchinja ni mnyama yote wa miguu minne.
Yes.
Ya kuna kondoo, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, hakuna kuku.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji pia utuambie watu wanaruhusiwa kualika wenzao ama kwa sababu wewe kama DOP wetu hujatualika.
Kawaida ya sikukuu yoyote furaha yake ni kujumuika na wanajamii.
Naam.
Sasa ukiwa unafanya kitu chako, na sana sana jamii si watu wa mbali, ni watu wanaokuzunguka tu hapa hapa karibu.
Naam. Yes.
Unaangalia huu mwenzangu, unamuita karibu, ukipata kama nyama, bila shaka ukichinja ng'ombe mzima, wewe na familia yako hamwezi kuwa mtaimaliza.
Naam.
Na unasaidia kidogo yule jirani yako pale mwenye ambao unajua hali zake za uchumi ni ziko chini, unamsaidia na yeye pia aweze kufurahi Idi pamoja na nyinyi.
Yes. Okay. Asante sana kwa kuweza kusemezana nasi, tukuruhusu uweze kuendelea na majukumu yako mengine. Mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Hamza Adam ambaye tumekuwa tukisemezana naye na ametupatia ufafanuzi, lakini pia tutakuwa tunakutana naye ndugu yetu Adam Magonjwa ambaye tutakuwa tunasemezana naye kwa sababu ndiye mwenyeji wetu tunapozungumzia eneo hili. Andamana nasi sako kwa bako tunapoendelea kukujuza.